Jumla ya vijana 3500 kutoka mikoa ya Dar es Salaam na Pwani wanatarajiwa kushiriki matembezi ya kumuenzi Bibi Titi Mohamed yatakayoanzia mkoani hapa hadi Rufiji. Matembezi hayo yatazinduliwa kesho Jumanne ya Oktoba 19 mwaka 2021 na Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla katika viwanja vya Mashujaa Mnazi Mmoja. Bibi Titi Mohamed ni mmoja wa viongozi wazalendo walioshirikiana na hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika harakati za kudai uhuru wa Tanganyika kupitia chama cha TANU. Mwanamama huyo shujaa alizaliwa Dar es Salaam mwaka 1926. Baba yake alijulikana kama Muhammad bin Salim, alikuwa mfanyabiashara na mama yake Hadija binti Salim aliyekuwa mkulima na mama wa nyumbani.
Taasisi ya Bega kwa Bega na Mama kwa kushirikiana na wanachama wa Jogging Club za mkoa wa Dar es Salaam na waendesha bodaboda watafanya matembezi ya kuwaunga mkono Umoja wa Kina Mama Tanzania UWT kwa kufanya matembezi ya vijana kutoka mkoa wa Dar es Salaam mpaka kufika mkoa wa Pwani Rufiji kwa dhima kubwa ya kumuenzi Bi Titi Mohamed, mwanamke shujaa na jasiri katika harakati za ukombozi wa Tanganyika. Vijana wa rika tofauti watatembea kwa muda wa siku 4 wakianza mnara wa Mashujaa ya viwanja vya Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam hadi Ikwiriri wilaya ya Rufiji mkoa wa Pwani, ikiwa ni sehemu ya kumbukumbu ya kumuenzi Bi Titi Mohamed. Matembezi haya yataanza siku ya Jumanne tarehe 19 mwezi wa 10 2021 saa 1 kamili asubuhi, ambapo mgeni rasmi tunatarajia kuwa ni Mheshimiwa Amos Makalla, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Matembezi haya yatajumuisha vijana 3500, ambapo vijana 500 watatoka mkoa wa Pwani na wataungana na vijana wenzao katika mpaka wa mkoa wa Pwani na Dar es Salaam eneo la Kongowe.
Kwa kushirikiana na taasisi ya Bega kwa Bega, tunamuunga mkono Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano kwa kumuenzi mwanamke shujaa Bi Titi Mohamed, ambaye kwa aina moja au nyingine amepigania harakati za umoja wa Afrika, kupigania ukombozi wa bara letu Afrika na nchi yetu kwa pamoja. Waasisi hawa ambao ni mashujaa ni kama vile tuliwasahau. Kama Bibi Titi Mohamed tuna barabara, lakini tuna rais akaona sasa imefikia wakati tumuenzi, na ndio tutafanya matembezi rasmi ni kwa ajili ya kumuenzi. Nataka niwahakikishie wanajoga sisi wa mkoa huu wa Dar es Salaam, tutatembea bega kwa bega na kuhakikisha tunafika mpaka Rufiji bila kuchoka, hususani sisi wanawake na wanaume.
Tuko hapa kwa ajili ya kushiriki na kuhamasisha kumuenzi Bibi Titi Mohamed tukipitia UWT ambalo wana jambo lao kwa ajili ya kuwaenzi wanawake wote na kumshukuru Rais wetu Mama Samia, mama wa Tanzania, mama mwenye upendo, mama asiyejali kitu, mama anaopenda watu, ambaye amefanya mambo kwa wakati. Wanawake sasa wanaonekana katika nyadhifa mbalimbali, kama kwa sasa tuna waziri wa mambo ya nje wa ulinzi ambaye ni mwanamke. Kwa hiyo tunashukuru, tutakuwa pamoja na taasisi ya Bega kwa Bega kwa sababu imeonekana kujiunga pamoja na NGO, yani watu wa aina tofauti, ili tuweze kulifanikisha jambo hili kupitia UWT.
Kwa majina naitwa Edward Munisongole, ni mwenyekiti wa Chama cha Maendeleo ya Madereva Pikipiki Tanzania. Sisi waendesha pikipiki, bajaji pamoja na bodaboda tumeona ni muhimu kuungana na taasisi hii ya Bega kwa Bega na Mama kushiriki matembezi haya ya kumbukumbu ya kumuenzi mpigania uhuru katika harakati za ukombozi Bibi Titi Mohamed. Tangu Mheshimiwa Rais aingie madarakani amefanya mambo makubwa kwetu. Ametupunguzia faini za makosa ya usalama barabarani kutoka shilingi 30,000 mpaka 10,000. Faini hizi zilikuwa ni mzigo mkubwa kwa madereva na kupelekea mrundikano wa pikipiki vituo vya polisi. Pia rushwa ilikithiri sana. Ameendeleza kutekeleza mazuri ambayo Alianza mtangulizi wake. Lakini pia tulikuwa na changamoto ya kukosa uhuru wa kufanya kazi katikati ya miji. Huo uhuru tunaendelea nao wa kufanya kazi bila kubuguziwa katika maeneo mbalimbali katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa haya machache na mengi, tunatarajia mazuri mengi kutoka kwa mama yetu. Lakini sisi kama bodaboda tumemuita ni shujaa kama Bibi Titi kwa sababu alipokea kijiti katika mazingira ambayo yalikuwa ni ya changamoto na alikuwa hajajiandaa. Kwa muda wa miezi 6 nchi imetulia, imekuwa na amani, na tunasema kwamba tutaendelea kusimama na yeye bega kwa bega. Na tunasema kwamba Tanzania tuachane na mambo ya kwenye mitandao, tuendelee kushikamana vijana, tuendelee kumuunga mkono mama yetu, tuendelee kulijenga taifa letu, nchi yetu imetulia.
Sio tu kwa leo na kesho, tutakuwepo muda wote ambao inahitajika, tutakuwepo kwa pamoja. Sisi wenyewe tumefika Rufiji kama mara tatu. Tumeangalia mambo mingi ya jamii ambayo tunaweza tukasaidia kule na nini tunaweza kushirikiana nao pamoja, na nafikiri ikifika time tutatangazia tena kila mkoa ambao tunakwenda na tunafanya nini, tutaita tena waandishi habari. Lakini kwa sasa hivi kina mama Rufiji tayari tuna vitu vimepanga kuwasaidia, na tunaona Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amekuwa sasa na empower wanawake sana kufanya mambo tofauti tofauti, na sisi tunaungana naye kwa kila kitu ambacho kile yeye anakihitaji kufanya kwa wanawake, na sisi tutakuwa nyuma yake ili kutekeleza hayo.
Matembezi hayo yameandaliwa na taasisi ya Bega kwa Bega na Mama kwa kushirikiana na klabu za jogging za Dar es Salaam pamoja na waendesha pikipiki mkoani hapa, na wataungana na Umoja wa Wanawake wa Tanzania kufanya matembezi hayo kuelekea wilaya ya Rufiji.